Naam, tunaendelea na sasa tutakuwa na mjadala hapa kama tulivyokuambia kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ya wanafunzi ambao wana kopa, wale wanafunzi ambao wanasoma vyuo vikuu kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu HELB. Kwa miaka mingi sasa, nafikiri tangu mwanzoni mwa miaka 2000 imekuwa ikihudumia wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini sasa hata wale wanafunzi wa vyuo vya kati, kwa maana wanafunzi wanaosoma diploma wanapewa mikopo hivi sasa. Changamoto kubwa iliyopo ni kwamba mikopo hii ambayo inakopeshwa kuna kiasi kinarudi, lakini kuna kiasi kikubwa ambacho hakirudi. Kwa mfano kwa ripoti iliyotolewa hivi karibuni inaonyesha kwamba deni lililoiva ilikuwa ni trilioni 2 hivi, lakini kati ya hizo trilioni 1.2 ndio ambazo zimerudi, sawa na asilimia 62 ya madeni, lakini zaidi ya bilioni 800 ziko kwenye mikono ya watu bado hazijarudishwa, na hii ni sawa na asilimia 38 ya mikopo hiyo. Na katika taarifa iliyotolewa hivi karibuni ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali inapendekeza sasa kwamba moja kati ya changamoto ambazo zimeonekana ni kutokuwa na mfumo mzuri wa kuwafuatilia na kuwatambua hawa wakopaji, kwa sababu hivi sasa imekuwa ikitumika namba ya mtihani wa kidato cha 4, lakini sasa CAG anapendekeza kwamba kitambulisho cha NIDA ama namba ya NIDA iwe ni jambo la lazima kwa wale ambao wanaomba mikopo. Sasa hili linapokelewa vipi na wanafunzi hawa ama vijana hawa ama ambao wamewahi kunufaika na mikopo hii? Tutazungumza hapa na Paul Godwell Lukumai, huyu aliwahi kuwa rais wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Dar es Salaam, maarufu kama Daruso. Paul, karibu sana.
Asante sana Njema kabisa, mambo yanaenda vyema.
Habari za siku nyingi ba. Mambo yanakwenda? Sasa hivi uko mtaani unalijenga taifa baada ya kumaliza, sio?
Kwa kweli tunashiriki katika ujenzi wa taifa baada ya kumaliza chuo kikuu.
Ndio. Naam, safi kabisa. Lakini pia Hilda, tunaye mgeni mwingine. Huyu ni naibu waziri mkuu. Sasa unafikiri naibu waziri mkuu si tu kwenye ngazi ya kitaifa, lakini hata huko kwenye vyuo pia kuna manaibu mawaziri wakuu.
Na Aponius Mkama ambaye ni naibu waziri mkuu wa serikali wa wanafunzi DSJ. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibuni sana kwa pamoja. Na kama ambavyo ameeleza mwenzangu, mapendekezo haya ya CAG kuhusu matumizi ya vitambulisho vya NIDA bila shaka pia mmeyasikia.
Yeah.
Kwanza nini mtazamo wenu na mnayaonaje? Tukianzia kwako Aponius.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Mapendekezo hayo kwetu tunayapokea kama hatua kubwa ya ushindi kwa sababu tunaona namba ya NIDA ama kitambulisho cha NIDA baadhi ya taasisi za kifedha na taasisi nyingine zinaichukulia kwa uzito. Kwa hiyo hata kwa upande wa mikopo ikiwekwa uzito kwamba iwe ni sehemu ya lazima, tunaiona kama hatua ya mafanikio makubwa kwa sababu itawezesha wale wakopaji pia kuwa na ufuatiliaji wa karibu zaidi. Naam.
Sawa sawa. Kwa upande wako Paul, unaonaje hili pendekezo ama kwako wewe kama mtu ambaye umewahi kunufaika, umewahi kuongoza chuo kikubwa kabisa, chuo kikuu cha Dar es Salaam, chuo ambacho kina wanafunzi zaidi ya 30,000 kama rais wao, unaonaje mapendekezo haya ambayo yametolewa na CAG kama mdau pia?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji kwa nafasi hii ya kutoa maoni yangu. Kwanza labda nianze nyuma kidogo kwamba kwa utaratibu wa ukiachana na bodi ya mikopo, tuna hizi taasisi zingine ambazo zinakopesha.
Ndio.
Sasa moja ya miongozo kutoka BOT ni kwamba lazima wawe na kitambulisho cha NIDA kama kigezo cha msingi.
Yes.
Kwa ina maana haya maoni ya BOT ya CAG haitokuwa ni jambo jipya sana katika taasisi zinazokopesha.
Yeah.
Kwa hivyo tunapokea kama ni sehemu au ni hatua kama mwenzangu alivyosema kwamba ni hatua ya mafanikio, kwa sababu ni moja ya maelekezo au moja ya utaratibu ambao inabidi taasisi yote ambayo inakopesha izingatie.
Yeah.
Inasaidia hata wakati wa ufuatiliaji wa urejeshaji wa hiyo mikopo. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa naona kama ni hatua kubwa tumepiga na haihitaji sana mjadala, tunahitaji sana tufikiri zaidi namna ya utekelezaji wake.
Nahitaji kupata maoni yenu. Kuna changamoto kama nilivyotaja hapo mwanzo, kuna changamoto kubwa sana ya waliokopa kuto kurudisha. Na hivyo kama wanaokopa hawarudishi, maanake ni kwamba wanafanya huu mfuko Usiwe endelevu. Maanake ni kwamba kama hizi fedha zinaingia kwenye mikono ya watu afu hazirudi, maanake kuna wengine watashindwa kukopeshwa hapo baadaye. Mnadhani ni nini kinasababisha vijana washindwe kurejesha hii mikopo baada ya kumaliza vyuo? Tuanze na naibu waziri mkuu.
Asante. Kwa mtazamo wangu mimi naona kwanza vijana waliokopeshwa alafu wakamaliza masomo wakaingia mtaani, changamoto kubwa kwanza ni ajira ya kudumu, kwa sababu ukiangalia namna ya urejeshaji wa mikopo hii inatakiwa irejeshwe kupitia kile kipato ambacho kimeainishwa kwamba atatoa 15% kama sikosei ya mshahara wake. Sasa wengi unakuta wanaingia mtaani kujiajiri, na changamoto kubwa tulionayo vijana, unakuta kwenye kujiajiri pesa atakuwa anatunza nyumbani kwenye kibubu, haweki katika ile mifumo rasmi ambayo itawezesha ule mkopo kuweza kurejeshwa. Kwa hiyo
Kwa nini wasiweke? Kwa sababu hawa ni wasomi, wanajua jinsi ya kutunza pesa.
pamoja na usomi wao, lakini na mimi pia ni miongoni, pamoja na usomi wetu, lakini changamoto kubwa unakuta ni kawaida ya binadamu kwamba mambo mengi tunafanya kwa kushurutishwa. Kwa hiyo kama akifanya kupitia mshahara moja kwa moja, ile ni kitu kimeainishwa kwamba pesa hii itaenda huku, hii itaenda hivi, lakini kwa hiari yake hawezi kuwa na fikra ya kwamba ngoja nitenge kiwango hiki nirejeshe mkopo. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kutokuwa katika ajira rasmi ni moja ya changamoto ambayo inasababisha mikopo kuchelewa kurejeshwa.
Paulo, unaona sababu gani tena nyingine inasababisha hilo?
Naam, ukiachana na ukosefu wa ajira, changamoto nyingine ambayo naiona ambayo inapelekea hasa wanafunzi wanaomaliza au wanufaika wa mikopo wanapomaliza chuo kushindwa kurejesha kwa wakati, mfumo unaotumika kwa hivi sasa katika ufuatiliaji wa hiyo mikopo. Tukiangalia kuna loophole kubwa sana kwa sababu kwa jinsi kwa hawa ambao wapo katika ajira ambayo sio rasmi, ufuatiliaji wao unakuwa ni mgumu ukilinganisha na hawa ambao wameajiriwa moja kwa moja. Hawa ambao wameajiriwa moja kwa moja, utaratibu au mwongozo wa bodi ya mikopo ni kwamba kwa mwajiriwa anapokuwa ameajiri waliomaliza vyuo ni lazima awasilishe ripoti.
Awasilishe majina.
Kwa hivyo sasa hawa ambao hawajaajiriwa inawaeleza kwamba ambao wapo katika ajira za kujiajiri wenyewe inawaeleza kwamba lazima angalau warejeshe kiasi cha shilingi 100,000 kila mwezi. Kwa ina maana huyu mwanafunzi au mnufaika wa mikopo anapomaliza chuo, ule uwajibikaji wa mwenyewe kuona kwamba nawajibika kupeleka taarifa zangu, mimi nafanya biashara na nawajibika kurejesha kiasi fulani, huo uwajibikaji haupo. Lakini pia ukosefu wa maarifa ya wanaomaliza vyuo, pale ambapo unakuwa umejiajiri alafu huweki taarifa zako huweki fedha zako katika mifumo rasmi, kwa maana ya kwamba katika benki. Ni ukosefu wa maarifa, kwa sababu tunafahamu kwamba ni vyema kuweka taarifa zako katika mfumo rasmi, itakusaidia hata wewe hata katika kutekeleza majukumu yako baadaye ya kupata mikopo, lakini pia katika kujinufaisha katika vitu vingine. Kwa hivyo, lakini pia issue nyingi, changamoto kubwa nyingine ambayo naiona ambapo inapelekea hawa wanufaika wengi wa mikopo kushindwa kurejesha kwa wakati ni pamoja na kukosa mifumo imara ambayo itatengeneza uwajibikaji. Uwajibikaji kwamba unawajibika au unafahamu kwamba hii fedha umechukua na umepewa kwa ajili ya kusoma, lakini pia unawajibika pia kuwasaidia hao wengine kutimiza ndoto zao, kwa sababu pamoja na kwamba serikali imekusomesha wewe, imekupa fedha, unawajibika vile vile kuhakikisha kwamba hata wale wengine hautowazibia nafasi kwa ajili ya kuendelea na masomo.
Sasa nyie viongozi wa serikali za wanafunzi tulikuwa tunawaona mkipiga kelele, mkiwasemea wenzenu wapate mikopo. Kwa nini hamtumii nguvu ile ile kuwahimiza sasa wazirejeshe hizo fedha? Pengine kwa mfano kama wewe hapo Paul, umefanya kampeni yoyote au umefanya jitihada zozote za kama kijana mzalendo wa taifa kuhakikisha kwamba hizi fedha zinarudi, kwa sababu CAG anatuambia zaidi ya bilioni 800 hazijakusanywa kati ya ile deni la zile fedha mpaka sasa trilioni 2 ambazo zimekopeshwa kwa wanafunzi.
Naam, kama nilivyokwisha kusema kwamba serikali inajitahidi kuweka nguvu kubwa hasa katika kusomesha, na tukiona kwa mfano tu, nitoe mfano wa halisi ni kwamba Tukiangalia bajeti ya mwaka 23/24 kwa upande wa fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya wanafunzi ni takriban bilioni 731. Kwa hiyo inamaanisha ni kwamba ni fedha nyingi ambazo serikali inajitahidi kuweka au kuwekeza kwa ajili ya kuwanufaisha au kwa ajili ya kuwawezesha hawa wanafunzi waweze kusoma. Kwa hivyo sasa kinachofuata ni kwamba kama wadau ama kama wahitimu au kama wanufaika wa bodi ya mikopo, wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba katika mikutano yetu ambayo tunaifanya, na nitoe tu mfano moja kwa moja kwamba hivi karibuni tulikuwa na mkutano ambao tumeufanya, japo haukuwa unalenga katika kuhamasisha urejeshaji wa hii mikopo, lakini moja ya kitu ambacho kimejadiliwa ni kwamba pamoja na kwamba tunanufaika na hii mikopo, tusisahau kama ambavyo kauli mbiu ya bodi ya mikopo inasema kwamba wewe ndio future, timiza wajibu wako, lakini unapokuwa unatimiza wajibu wako jitahidi kukumbuka pia kwamba kuna mwenzako pia anahitaji kusoma.
Yeah.
Kwa hivyo kama wote wadau wote, ukiachana sisi ambao ni wahitimu, hata bodi yenyewe inapaswa iweke mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba inatoa elimu kwa ajili ya wanafunzi au wahitimu waweze kupata uwajibikaji wa kurejesha mikopo.
Sawa.
Na kwa upande wako Aponius, unadhani sasa kwa mapendekezo haya mathalan ya kutumia vitambulisho hivi vya NIDA itakuwa rahisi kiasi gani kuwafikia hata mara baada ya kuhitimu, ili katika kufuatilia pia urejeshaji wa hii mikopo?
Asante. Mapendekezo haya mimi naona kwamba kama nilivyosema hapo mwanzo ni hatua nzuri, kwa sababu tukiangalia kitambulisho cha NIDA ama namba ya NIDA inakuwa na taarifa nyingi za muhimu za mmiliki au mhusika wa kitambulisho hicho. Kwa maana hiyo kwamba hata ikatokea akawa amemaliza masomo, ameendelea na shughuli zake nyingine, popote pale atakapohuisha taarifa zake za NIDA, moja kwa moja itakuwa rahisi kuona kwamba kwenye mfumo labda wa bodi ya mikopo huyu mtu anadaiwa kiwango fulani cha fedha. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kutokana na kwamba ile namba ina ufuatiliaji wa karibu sana kutokana na taarifa za muhimu zilizopo ndani yake.
Sawa sawa. Na kwa upande wako ukiangalia hali ya sasa hasa katika wanafunzi kwenye kupata ama kunufaika na hii mikopo, ni kwa kiwango gani unaona imeimarika ama upo katika wastani gani?
Naam, ndugu mtangazaji, kabla sijalijibia swali lako moja kwa moja, labda niongezee point moja katika jambo ambalo mwenzangu amelizungumzia. Mimi najaribu kufikiri na ningetoa maoni yangu kwamba ni namna gani hasa tunaweza tukatengeneza uwajibikaji wa hawa wanufaika wa bodi ya mikopo. Ukiangalia hata katika taasisi za kifedha kwa maana ya mabenki au hawa wakopeshaji wengine wote, kuna idara maalum ambapo taarifa za wakopaji zinakuwa zinahifadhiwa. Kwa maana ya kwamba mkopaji anapokuja kukopa anakuwa anafahamu wazi kwamba baada ya kipindi fulani takiwa nianze kurejesha kiasi fulani kila mwezi, lakini vile vile nisiporejesha nitapata faini ya kiasi fulani, lakini nisiporejesha zaidi ni taarifa zangu zitakuwa zimehifadhiwa katika sehemu fulani ambapo ni Credit Reference Bureau, yani idara ambayo inahusika na kuhifadhi taarifa za wakopaji. Kwa hivyo hata bodi ya mikopo inapaswa ifikiri kwamba namna gani tunaweza tukatengeneza ili mkopaji anajua kwamba nisiporejesha huu mkopo taarifa zangu zitakuwa zimehifadhiwa sehemu ambapo baadaye itakuja kuwa na madhara kwangu, hata nikitaka kwenda kuchukua fedha sehemu katika taasisi zingine, inakuwa moja kwa moja taarifa zangu zinakuwa zinaweza zikarejewa na nikapata kushindwa kupata hiyo huduma ambayo nahitaji kwa wakati huo. Naam, nirudi katika swali lako la msingi. Tukijaribu kuangalia mbali na kwamba serikali inajaribu kuongeza kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuwanufaisha wanafunzi wengi, tumeona hata uboreshaji wa kiasi ambacho mwanafunzi anaweza akapata kwa siku kutoka shilingi 8,500 hadi kufikia shilingi 10,000. Hii ni inamsaidia yule mmoja wao ambaye amenufaika na mkopo, tukiachana na idadi kubwa ambao wanafunzi wengi wanapata mkopo. Na nimesema kwamba sasa hivi takriban bilioni 731 zimetengwa ambapo imenufaisha wanafunzi karibu 220,000. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa wanafunzi wengi wanazidi kunufaika na mikopo, na si tu idadi kuwa kubwa, hata yule mmoja mmoja ambaye anapata hiyo mikopo Tayari anaona kwamba hata kiasi cha kujikimu kimeongezeka kutoka shilingi 8,500 hadi shilingi 10,000. Kwa hivyo ni hatua kubwa. Kwa hivyo na maana sasa inapaswa hawa wanafunzi wafahamu kwamba tuna wajibu kama sisi tunanufaika kwa kiasi hichi, tuna wajibu hata baada ya kumaliza chuo kikuu kurejesha ili wengine waweze kunufaika. Naam.
Sasa kwa hiyo uamuzi huu ambao umetolewa sasa na CAG ama mapendekezo ambayo yametolewa na CAG, kwa sababu mwanzoni katika ile wakati mnaomba mikopo mnatumia sana sana ile namba ya ama ile
Namba ya mtihani
Wa kidato cha
mtihani wa kidato cha
kidato cha
nne.
4, si ndio?
4.
Yes.
Sasa CAG anasema kwamba anapendekeza itumike namba ya NIDA. Mnaona sasa itaweza kubadilisha chochote kwenye hii hali iliyopo hivi sasa ya wanafunzi wengi kushindwa kurejesha hiyo mikopo? Itasaidia kwa vyovyote vile? Kwa mtazamo wenu nyie, mnaona itasaidia idadi ya wanafunzi ambao hawajarejesha kurejesha mikopo yao? Tuanze na naibu waziri mkuu.
Asante. Kwangu mimi naona kweli mapendekezo ya CAG ni ya tija kutokana na hizi sifa na faida tulizozitaja hapo mwanzo, kwamba kitambulisho cha NIDA ni kitambulisho muhimu sana kwa Watanzania.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja kitakuwa kinauisha taarifa za mkopaji hata kama akiwa kwenye ajira yoyote katika sekta ambayo inatambulika. Kwa hiyo kwangu mimi naiona kama hatua ya mafanikio, na kimsingi tukiangalia mikopo hiyo hasa kwa vyuo vya kati, kwa maana ya elimu ya kati, ni muda sasa wa bodi ya mikopo kuongeza sasa wanufaika, kwa sababu ukiangalia mwongozo ulizinduliwa mwaka jana mwezi Oktoba na Waziri wa Elimu niliona, ambao unataja baadhi ya fani katika vyuo vya kati. Sasa ni wakati na ni muda mwafaka kwa sasa ziongezwe fani kwa ajili ya kuongeza pia wanufaika ili Watanzania wote waweze kunufaika na mikopo kwa elimu ya juu.
Haya, sawa sawa. Tupate pia maoni kutoka kwa wadau wengine katika maeneo mbalimbali. Huko Morogoro pia wananchi wametoa maoni yao baada ya mapendekezo yaliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali.
Swala la kuwa na NIDA au kitambulisho cha taifa, namaanisha namba za NIDA, ni muhimu. Tumelipokea vizuri sisi kama wanachuo, kwani litasaidia kuonyesha background ya mwanafunzi au ya mwanachuo, na hapo ndipo mtu atapata stahiki yake, yani kutokana na kanuni na sheria za bodi ya mikopo, ili mtu aweze kukopeshwa pale muhusika au mwanafunzi anapokuwa na hicho kitambulisho cha taifa au namba za NIDA, itachangia kwa kiasi kikubwa ili kuondoa kumpa mtu ule mkopo au stahiki isiyokuwa ya kwake. Maana tumeona watu wengi wananufaika na mkopo pasipokuwa na vigezo, nikimaanisha kwamba mtu unakuta ana uwezo lakini ananufaika na kile kitu, bali yule mwenye uhitaji ambaye hana uwezo, kwa kipengele au kigezo cha kutokuwa na namba ya NIDA inamsababisha anakosa ule mkopo na anaendelea kusoma kwa shida au kwa tabu. Lakini pia jinsi tulivyolipokea swala hili, naam, kwa kiasi litasaidia, lakini hata sasa hivi wapo wanafunzi wana namba za NIDA ila mkopo kwao bado unasuasua. Sasa bodi ya mikopo iweze kuliangalia pia hili. Lakini katika ushauri wangu, wadogo zetu ambao wako form 6 au kidato cha sita, kwa kushirikiana na walimu wao waweze kufuatilia hii namba ya NIDA kwa wakati, ili wasije kusumbuka baadaye katika kuomba mikopo yao kujiunga na elimu ya chuo kikuu.
Swala la namba ya NIDA kwa bodi ya mikopo lina faida kubwa sana, kwa sababu litawasaidia maafisa wa mikopo kuweza kutoa mikopo kwa watu ambao ni Watanzania halali, lakini pia kuweza kumpatia kila mtu haki kwa sababu ana uhitaji wa mkopo. Lakini pia swala hili linaweza kumthibitisha kila mmoja mmoja wa waombaji kuelewa uhitaji wake, kwa sababu namba ya NIDA ina content nyingi zinakuwa zimecontainiwa pale kwenye namba ya NIDA. Kwa hiyo wanapokuja kumtafuta mtoto au mwanachuo au mwombaji husika, wataweza kupata taarifa zake zote na taarifa zilizo kamili. Kwa hiyo inawasaidia sana maafisa wa mikopo kuweza kuelewa fedha zile zinaenda kwa wahusika, lakini pia zinaenda kwa Watanzania halali. Lakini pia swala hili kwa upande mwingine linakuwepo na changamoto, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi wanashindwa kukamilisha kigezo cha namba ya NIDA, aidha kwa uelewa, kwa sababu wanafunzi wengi tunatoka mazingira ambayo ni tofauti tofauti. Kuna mazingira mengine shule zetu tunasoma ni shule za ndani za vijijini zaidi. Kwa hiyo mwanafunzi mpaka anafikia hatua ya kumaliza, uelewa wa kuweza kufocus na kupata namba ya NIDA kwa wakati ili aweze kuapply kwa wakati, huwa sometime inakuwa ni kigumu sana.
Haya maoni ya wanafunzi hao wa vyuo na wadau wengine kule mkoani Morogoro. Tulimuuliza hapa, lakini hatukupata mtazamo wako Paul kuhusiana na ni kitu gani ambacho kitabadilika sasa ikiwa bodi ya mikopo itaanza kutumia namba za NIDA ama vitambulisho vya NIDA.
Naam, kwa mtazamo wangu na nadhani sitokuwa mbali sana na mtazamo wa walionitangulia. Tunachoweza kusema ni kwamba kwa jinsi ya mifumo sasa hivi ilivyo ya kuchukua au namba ya kidato cha nne, namba ya kidato cha nne inakuwa sio namba ya kipekee kama ukilinganisha na namba ya kitambulisho cha taifa. Namba ya kitambulisho mbali na kwamba kuwa ni namba ya kipekee, lakini kupitia hiyo namba taarifa nyingi za huyu mteja wao, mteja wa bodi ya mikopo, wanaweza wakazipata. Na mbali na kwamba taarifa nyingi ambazo za mhusika zitapatikana, zitasaidia vile vile wakati wa ufuatiliaji wa urejeshaji wa hiyo mikopo. Nilikwisha kusema awali kwamba kwa sasa hivi, kwa mfumo uliopo sasa hivi, ni rahisi sana kufuatilia urejeshaji wa mikopo kwa walioajiriwa, kwa sababu miongozo ya bodi ya mikopo ni kwamba ukisha mwajiri lazima upeleke database, lakini kwa hao ambao hawajaajiriwa, kwa hii namba ya NIDA sasa inaweza ikasaidia zaidi kufuatilia taarifa zao, kwa sababu namba ya NIDA inakuwa inahusika wakati wa kupatikana leseni ya biashara, inahusika wakati wa upatikanaji wa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo kupitia hii namba ya kitambulisho cha NIDA itarahisishia bodi ya mikopo katika ufuatiliaji wa hiyo mikopo.
Naam, na kwa kumalizia katika kuangazia hilo tunapata mtazamo hapa wa nini ambacho kifanyike, lakini kumekuwa pia na hofu labda matumizi ya NIDA ama mtazamo huu wa kuwa matumizi ya NIDA ama vitambulisho hivi inaweza kuwa mwarobaini wa wale ambao hawana vigezo kupata. Wakati tunamalizia, tukianzia kwako Aponis na kusikia pia kutoka kwako Paulo, ni mazingira gani ambayo yanaweza kuwekwa rafiki na katika msisitizo ili kuhakikisha pia bado tunapata wale ambao wana vigezo kunufaika katika mikopo hiyo?
Asante. Mazingira ya kuzingatia, kwanza tumeangazia namba ya NIDA iwe ni kigezo muhimu, kwa sababu ukiangalia mwongozo uliopita mahitaji ya nyuma yalikuwa ni kwamba namba ya NIDA ni kitu ambacho ni uamuzi, yani haipigiwi chapuo kama kigezo kikuu. Sasa kwa kuliwekea mkazo hilo linaweza kuwa ni mafanikio. Lakini kingine tuangalie pia mwongozo uliozinduliwa huu kwa ajili ya vyuo vya elimu ya kati. Mimi nafikiri kwanza serikali kwa maana ya wizara iongeze kada katika vyuo vya elimu ya kati kwa maana ya kuongeza wanufaika, kwa sababu ukiangalia ni baadhi ya kada ambazo zimeangaziwa kwa ajili ya kunufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo tukiongeza kada nyingine kama hii ya uandishi wa habari na utangazaji, naamini itakuwa ni sehemu ya kujipima kwamba hawa wapya sasa, je, wameweza kufanya kilicho bora zaidi ya wale waliopita, ili tuweze kuchanganua na kuona kwamba ni wapi tulifeli na wapi tunaweza kurekebisha. Ndio.
Paulo, kwa upande wako.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Jambo la msingi kabisa ambalo naweza nikalisema ni uadilifu. Uadilifu katika ile miongozo ambayo tayari tumekwisha kujiwekea. Bodi ya mikopo ina miongozo, ina taratibu ambayo inazingatia wakati wa utoaji wa mikopo, na tayari imeshaweka vipaumbele kwamba hichi na hili jambo na hili na hili ndo tunalolizingatia zaidi kuhakikisha kwamba Wale wenye sifa wananufaika na mikopo hiyo. Kwa hiyo kikubwa kabisa ni uadilifu katika kuzingatia hiyo miongozo ambayo tumekwisha kujiwekea. Lakini tusisahau vile vile kwamba uanzishwaji wa kitambulisho cha NIDA kwamba kiwe ni kigezo cha lazima kitakuja na changamoto kadhaa. Moja ya changamoto kubwa unayoiona ni ufahamu sasa wa hao wanafunzi wakati wa upatikanaji wa hizo namba za NIDA. Na niungane na mwenzangu aliyekwisha kusema kwamba jambo la msingi sana ambalo tunatakiwa tulizingatie ni kwamba kwa hao wanafunzi sasa ambao wapo elimu ya sekondari kwa maana ya form 5 na form 6, elimu itolewe kwa kiasi kikubwa ili wale wenye sifa wasije wakakosa mikopo kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa namba ya NIDA. Kwa elimu, bodi ya mikopo ijiandae wazi kabisa kwamba tunapaswa tutoe elimu kwa kiasi fulani ili kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa wanafunzi ili wanapofika vyuo vikuu basi wawe tayari wamekwisha kuwa na namba ya NIDA, na wale wenye sifa vile vigezo vya msingi viendelee kuzingatiwa kuhakikisha wananufaika na bodi na mikopo ya elimu ya juu.
Asante sana, nawashukuru kwa michango hii ambayo mmetujuza, na tulikuwa hapa tukizungumza na Paul Godwell ambaye ni rais mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pamoja naye Ponius Mkama ambaye ni naibu waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi DSJ kuhusu mapendekezo yaliyotolewa ndani ya ripoti ya CAG kuhusiana na utambulisho wa NIDA kuwa mojawapo ya kigezo muhimu kwa wanachuo kunufaika na mikopo ya elimu ya juu. Tunakamilisha hivi kwa sasa.